Wa habari tunaambiwa waandishi wa habari nchini wamemwomba Rais Jakaya Kikwete kufikiria upya maamuzi yake ya kutaka kusaini mswada wa sheria ya takwimu na sheria ya uhalifu mtandaoni kwa kuwa sheria hiyo ina mapungufu mengi katika utendaji wa waandishi wa habari hapa nchini. Turejee tena kwa Jimmy Mengele kwa taarifa yake ambayo inasomwa hapa studio.
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari yaliyofanyika kitaifa mkoani Morogoro, mwenyekiti wa taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika tawi la Tanzania MISA Tanzania Simon Berege amesema mafanikio ya Kikwete katika kudumisha uhuru wa wanahabari unaweza kupungua kama atafanya maamuzi ya kusaini miswada hiyo.
Sheria hizi mbili ambazo sasa ziko mikononi mwa rais, ziko kwenye maamuzi ya rais, hii sheria ya takwimu na sheria ya uhalifu mtandaoni. Kwa kweli sisi bado kama wadau wa vyombo vya habari, kama wadau wa haki ya kupata taarifa, tunamwomba sana Mheshimiwa Rais afikirie upya.
Nina furaha sana kuungana na nyinyi katika kusherehekea siku ya uhuru wa vyombo vya habari leo hii.
We believe that peaceful debate is the key to addressing conflict and to defeating violence. Ladies and gentlemen, the European Union continues to condemn attacks against journalists and bloggers and will do so until we have a voice.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Absalom Kibanda ameitaka serikali kupunguza dhana ya kuwahukumu waandishi wa habari kama sehemu ya uchochezi, ambapo ameitaka serikali kuboresha ulinzi dhidi ya watu ambao wamekuwa wakipiga vita uhuru wao.
Tunafurahi kwamba tunaingia katika uchaguzi mkuu tukiacha kumbukumbu mbaya za miaka 10 ya utawala wa Rais Jakaya Kikwete ambao tumeshuhudia wanahabari, wahariri na vyombo vya habari vikiingia katika misukosuko mingi ya hatari.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.